Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tumezipokea habari zingine za ongezeko la wagonjwa ambao ni wagonjwa wa janga kubwa zaidi duniani, janga la CORONA. Nchini Tanzania kupitia wizara husika, Wizara ya Afya, lakini pia kupitia kiongozi wetu makini kabisa, imeweza kutangaza ongezeko la watu ambao wameweza kukutwa na virusi vya CORONA, ambao pia wametangazwa kuweza kuwekwa sehemu husika ili kuhakikisha kwamba mimi pamoja na wewe tunakuwa wote salama kutokana na janga hili ambalo sasa hivi linaisumbua dunia. Ningetamani kuinform habari hii kulingana na kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye moja kati ya barua kubwa zaidi ambazo nimezipokea right now. Nikasema hii barua sio kwa ajili yangu, hii barua ni kwa ajili ya wana HAS_BILLION wote ambao wanaitumia HAS_BILLION platform kama sehemu ya kuweza kujipatia habari zote ambazo zinajiri zaidi nchini Tanzania. Serikali, na kusomea moja kwa moja kile ambacho amekiandika. Oh yeah. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Afya. Taarifa ya serikali juu ya mwenendo wa mlipuko wa maradhi ya CORONA Zanzibar, na hii barua imetolewa mnamo tarehe 5 mwezi Aprili 2020. Ndugu wananchi, nchi yetu kama ilivyo nchi zingine duniani bado imo katika janga la mlipuko wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya CORONA, yani COVID-19. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kuchukua hatua zinazostahiki kudhibiti na kukinga maradhi haya hapa nchini. Kwa taarifa hii, napenda kuwataarifu wananchi kuwa leo mnamo tarehe 5 Machi 2020 tumepata ongezeko la wagonjwa wawili wapya waliothibitishwa kuwa na maradhi haya na hivyo kufanya idadi ya wagonjwa wa CORONA kwa sasa kuwa wagonjwa 7. Wagonjwa hawa wote wanaendelea na matibabu katika kituo chetu cha matibabu ya CORONA Kidimni, na hali zao zinaendelea vizuri tu. Wagonjwa wawili wapya wote ni wanaume raia wa Tanzania. Mgonjwa wa kwanza ana umri wa miaka ipatao 33, mwalimu wa school kutoka Tanga, na aliingia hapa Zanzibar mnamo tarehe 18 Machi 2020 kupitia bandari ya Mkokotoni. Mgonjwa wa pili ni mwanaume pia ana umri wa miaka ipatao 27, ni mfanyakazi hoteli moja hapa Zanzibar na alienda mapumziko mjini Tanga tokea mwezi wa Februari 2020 na kurudi Zanzibar tarehe 13 Machi 2020 kupitia bandari ya Mkokotoni. Maofisa wetu wa afya wanaoendelea kufuatilia kwa karibu taarifa ambazo zinahusiana na hii taarifa ambayo HBTV inakusomea right now, anasema wanaendelea kufuatilia taarifa za ugonjwa hawa, ikiwemo kufuatilia watu wote waliogusana na kukutana na wagonjwa hao katika kipindi hiki. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuwatoa na kutoa wito pia kwa wananchi wote kuweza kuchukua tahadhari za ziada za kujikinga na ugonjwa huu kwa pamoja na kusisitiza pia taarifa na maelekezo ya serikali juu ya kujilinda na maradhi haya. Hii ni pamoja na kuepuka mikusanyiko, kunawa mikono kwa ajili ya kujiweka safi zaidi, lakini nawa kwa maji na sabuni ama vitakasa mikono ili kuweza kuepuka mambo yote yanayopelekea maambukizo ya maradhi haya. Asanteni, tushirikiane kuendeleza kinga na udhibiti wa maradhi haya. Hamadi Rashidi Mohamedi, MBM, MBLW, Wizara ya Afya ya Zanzibar. Hii ni habari ambayo nimeipata right now, habari ambayo nimeisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, Ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi hapa nchini Tanzania. Endelea kutune in kupitia HBTV. Hakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION kwa kusubscribe, lakini kwa kubonyeza alama kikengele ili tuendelee kukujuza habari nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.